Karibuni sana Kiswahili ni Rahisi. Leo tunaangalia fasihi simulizi, na katika fasihi simulizi tutaeleza njia zozote ambazo jamii ya kisasa hutumia katika kudumisha fasihi simulizi, na hapo baadaye kujadili mambo yanayochangia kubadilika kwa fasihi simulizi. Kwa hivyo njia ambazo jamii ya kisasa hutumia katika kudumisha fasihi simulizi ni kwanza, kuna uundaji wa tamasha za drama ambazo huendeleza utanzu wa maigizo. Pili, ni sherehe mbalimbali za kijamii huambatana na tanzu za fasihi simulizi, kwa mfano nyimbo na maigizo kwa sherehe za harusi au hata mazishi. Tatu, ni kupitia kwa mashindano na tamasha za muziki ambazo wanafunzi na makundi ya kijamii hushiriki ushindani. Hizi zote huendeleza fasihi simulizi. Nne, baadhi ya jamii inaendeleza utambaji wa moja kwa moja wa hadithi nyumbani, hasa sehemu za mashambani. Vyombo vya habari kama vile redio na runinga vimelenga muda kupeperusha vipindi vya utendaji wa baadhi ya tanzu za fasihi simulizi. Makundi ya wasanii huendesha sarakasi ambazo huhifadhi vipera kama vichekesho na malumbano ya utani. Pia tunapata kuwa kuna ngoma na nyimbo za kitamaduni katika hafla za kitaifa. Hii ni njia mojawapo ya kudumisha fasihi simulizi. Mwisho ni utafiti. Yaani utafiti umeendeshwa ili kukusanya, kurekodi tanzu za fasihi simulizi. Basi tuangalie mambo yanayochangia kubadilika kwa fasihi simulizi. Kwanza ni muktadha wa wakati. Wakati huathiri yaliyomo kwenye muundo na mtindo wa kazi ya fasihi simulizi. Pili ni fanani. Kila fanani ana mtindo wake wa kisanii, yaani ana uwezo wa kusimulia kazi kwa mtindo mpya, hivyo kuleta mabadiliko. Kumbuka kuwa fanani husimulia anayokumbuka. Tatu ni maendeleo katika maisha ya binadamu, yaani jinsi wakati unavyopita ndivyo maisha ya binadamu yanavyoendelea kubadilika. Na nitakupa mfano, maendeleo ya sayansi na teknolojia yameleta mwingiliano mkubwa katika jamii. Nne ni mazingira. Kadri fasihi simulizi inavyoenea, dira pia hupanuka. Mambo yanayomwathiri binadamu hubaki yale yote ya mabadiliko ya mazingira. Tano ni elimu. Watu waliosoma huwa wanapuuza fasihi simulizi. Mwisho ni hadhira. Hadhira inaweza kumwathiri fanani akabadilisha mtindo wake wa uwasilishaji papo hapo. Tafadhali niongezee hoja zaidi pale chini na uniambie video ambayo unataka nishughulikie kesho. Shukran sana kwa kusubscribe na kwa kunisikiliza.